Nikiwa OCD wa wilaya ya Morogoro, naitwa Georgina Richard Matagi, Superintendent. Nimeshirikiana na maofisa wenzangu kutoka Jeshi la Wananchi, Jeshi la Zimamoto, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi la Magereza na Jeshi la Uokoaji pamoja na Jeshi la JKT. Kwa pamoja tumeona tuungane tuje tuwaone wazee kwa kidogo ambacho tumejaliwa. Tumekuja kwa pamoja na huu ni umoja wetu. Changamoto tumezipokea, pale tutakapoweza kufanya chochote tutakuja tena. Kwa hiyo nisiseme peke yangu, naomba niwakaribishe na wenzangu, lakini kidogo naomba mpokee kutoka kwa askari wote wa kike kutoka kwenye majeshi yote ya mkoa au wilaya ya Morogoro. Naamini kama walivyosema, huu ni mwanzo. Tumeanza kwa wazee, tumeanza mwaka huu 2021 mwezi wa 3 tarehe 8, tumeanza toka jana, tumeanza kucheza michezo ya netball, tumeshirikiana na JKT kutoka Kibaha. Tumefanya mechi pale tukashinda 38 kwa 34 ambako polisi walishinda. Kwa maana naona huu ni mwanzo. Kama umetuambia wazee wanahitaji ukuta, wanawake tunaweza tukafanya.
Kwa hiyo kwa umoja wetu, kwa kushirikiana na jeshi la polisi na jeshi la wananchi wa Tanzania, JKT, magereza pamoja na zimamoto, tumeungana kwa pamoja tukionyesha matendo ya huruma kabla hatujafika kilele cha kuadhimisha sikukuu ya wanawake duniani. Wanawake ni jeshi kubwa na tunaweza. Katika matendo ya huruma tukaona pia tuna lazima ya kuwaona wazee wetu, na ndio maana tuko mahali hapa sana dakika hii. Kwa kweli tunaonyesha tunawapenda, tunawajali, tunawathamini na tunapenda kushirikiana na nyie. Mwenzangu ameshaongea na changamoto tumeshaambiwa na Biasha, tutazifanyia kazi.
Kwa ninaomba siku mkipata nafasi ya kukaa huko sehemu na viongozi au sehemu husika, mtusemelee hilo. Changamoto nyingine, hatuna fence. Fence hatuna uzio, tuna changamoto wazee wetu. Tunajua uzee, kila mtu uzee unamjia kwa namna yake. Kuna mwingine unaweza kumuelimisha lakini kidogo hayuko vizuri kichwani, mwingine haoni, zinaingia na kwa maana mtu mzee anatoka, unaweza kumwambia jamani, sasa kutokana na janga moja mbili tatu, wazee msitoke, mkienda huko kutokana na kinga zenu za mwili zimepungua, mtaletea wenzenu ugonjwa, lakini hawaelewi. Lakini tusiwalaumu sana kwa sababu kutokana na uzee wao ulivyowajia, kwa sababu wengi wao akili si wana matatizo ya akili, uzee ulivyowajia. Kwa hiyo tunaomba mkipata nafasi huko mnapokaa katika nani mbalimbali na viongozi, mtusemelee.
Nilipokuwa Mwenyezi Mungu awaongezee baraka. Alafu mama ndiye kiungo wa kila kitu. Miezi 9 anakulea mpaka unakuwa. Kwa hiyo wakina mama oye sana.
Asante sana.
Kutoka na wakina mama wengine wasalimie sana.
Oye. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuwaguseni nyinyi kwa kukaa kikundi chenu pamoja na maaskari wote wa ulinzi kuja kutuangalia sisi. Sisi ni wazee ambao wengine tumetoka sehemu nyingi sana. Wengine tumetoka Gairo, wengine wametoka Kigoma, wengine wametoka Mwanza, wengine wametoka wapi, wote tuko hapa. Kwa hiyo tumekuwa kama ndugu mmoja. Kwa hiyo kwa mapenzi nyinyi mkishakaa huko mkija kutuona sisi tunafurahi kidogo, kwa sababu ni nyinyi imekuwa sisi tunapata faraja.